Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi nasikitika sana kumsikia Mama Nuru Jeyzan yale alikuwa kwa akihadithia jana kwa maidhaa tofauti tofauti kuhusu dhulma anazofanyiwa na hii benki ya DTB, kwamba serikali lau kalikuwa ni masala mengineyo, basi wangelikuwa washavamia ile benki na kutaka kujua ni nini. Ama mwananchi kama angekuwa pale pametokea wizi, raia umevamia benki, ile benki leo ingekuwa kwa kukaliki. Lakini leo mjane anadhulumiwa na huyu mama anapitia madhila mengi na kwenda kila vitengo, lakini hatuoni natija yoyote. Hii dhulma ya hii benki DTB ni dhulma ya hali ya juu, kwamba leo kama mtu amekufa ende akachukue pesa. Wewe rais, uliona wapi wakfu mtu amefariki ende akachukue pesa benki? Maajabu. DPP, hili jambo ingekuwa hii benki ingekuwa ishafungwa. Kama leo huyu mtu amedhulumiwa namna hii na asasi ziko za kuchunguza, hamuchunguzi, ni vipi? Kuna mchezo gani unaoendelea baina ya benki na serikali? Tutasema namna hiyo kwa sababu ingekuwa na tija ishapatikana. Leo kama jaji maamuzi yake pia ya utata. Jamani, hebu tuangalianeni nchi huru na mwananchi ameamini haki atapata kwenye mahakama, lakini kama mahakama hivi inavyokwenda na vitengo husika havieleweki, mpaka wanatumwa wachunguzi ndani ya benki wanafukuzwa. Sasa serikali na hii benki ipi yenye nguvu? Tunahoji. Vitengo vinahusika wa uchunguzi na hii benki ni ipi yenye nguvu? Hii ndio mambo ya utata, kwa sababu huyu mama mjane anahitaji usaidizi. Lakini pia tunashukuru mashehe kwa kulivalia njuga swala hili, na tunashukuru vitengo tofauti vya media kwa kumwangazia huyu mama shida anazopitia na kuangazia serikali kuchukua nafasi yake ya kumzungumzia huyu mama, lakini hatunaona hakuna natija yoyote. Na tunaona wanasiasa tulionao wao wanaangalia mirengo, hawaangalii jamii, na sisi tumewachagua kwa sababu matatizo yetu wakazungumza ndani ya bunge. Lakini leo wanasiasa hawa hawazungumzii, wanaenda kule kama ambaye wao wamechaguliwa, lakini wao ni wanasiasa wa serikali, si viongozi wa wananchi, ni viongozi wa serikali. Hii ndio taabu tulionao ndani ya Mombasa. Lakini lao kama ingekuwa anajielewa wao ni watetezi wa wananchi, basi huyu mama ingekuwa ashapata haki yake. Lakini wapi? Sisi tunawaambia ndugu zangu, sio mashehe wamepaza sauti zao, twashukuru, na watu tofauti tofauti wameongelea masala haya, lakini tunahitajika msukumo mkubwa sana. Leo angalia hili zao la mgoka, viongozi walivyoshikana. Leo angalia viongozi kama wangeshikana kupaza sauti kuhusu huyu mama, Waafrika ingekuwaje? Leo huyu mama anapitia madhila mpaka anashikiwa malori yake, anaambiwa alipe pesa. Vitengo husika kwenda ndani ya benki wanaambiwa hawana ruhusa kufanya. Sasa Kenya haki iko wapi rais? Rais, haki iko wapi kama mjane anadhulumiwa kiasi hiki? Na si mtu mmoja anavyodai huyu mama, si mtu mmoja mwenye kudhulumiwa na hii benki ya DTB. Haki iko wapi? Leo kama mnyonge anafanya kiasi namna hii, kumaanisha nchi hii mwenye pesa ndio mwenye haki. Mwenye pesa ndio mwenye haki. Mimi namwambia Bob Marley, haya masala aliyazungumzia Bob Marley, lakini wapi? Lakini tuna Bob Marley wetu hapa Kenya, tuna Bob Marley wetu hapa Mombasa. Na Bob Marley yuanisikia ya kwamba huyu mama lazima apate haki yake. Apate haki yake. Lakini leo viongozi wote kimya. Mama anasaidia mayatima, mama anasaidia kila mmoja. Serikali iko wapi? Sisi swala letu zito ni kwamba serikali vipi mnyonge atapata haki? Kumaanisha serikali hii ya matajiri William Ruto, vipi mnyonge asipate haki na hii dhuluma iko wazi? Vipi mtu afariki na akachukua pesa benki? Hili ndio jambo la kusikitisha. Kwa hiyo Mama Nuru Jeyzan anataka haki itendeke. Yeye hana haja malumbano, haja yake ni haki apate haki yake. Lakini leo tunauliza swali zito kwa serikali ya William Ruto ya UDA kwamba Haki iko wapi kwa mama mjane? Kama mjane anafanywa namna hii maskini, yule tajiri tunaona wanaopatikana na kashfa tofauti tofauti za ufisadi hawafungwi. Sasa wanasingiziwa hawa hawa. Kwa nini hii benki isichunguzwe? Kwa nini hii benki isichunguzwe? Kuna nini hii benki isichunguzwe? Bob Marley, kwa nini hii benki isichunguzwe? Kwa hiyo tunaomba uchunguzi ufanyike wa kina, huyu mama apate haki yake William Ruto, kwa sababu mama anapita madhila mengi na vitisho vingi visivyokuwa na msingi. Shukran sana.